Wakristo wa leo wakipitia kwenye changamoto za ndoa ni vigumu sana ku move on. Anaweza akalea watoto miaka kenda na kenda, lakini asiolewe. Kwako hii imekaaje?
Umeniuliza swali gumu, maana sijajuaga ndani kwa ndoa kuna nini. Yaani wanaolewaje, wanakaaje humo ndani na wanakutana naye mpaka kinawatoa ndani ya nyumba.
Ndio.
Lakini mimi naamini wanaoana ni watu, kila mtu katoka kwao, kila mtu ana desturi za kwao. Mimi niseme kwa kifupi hivi, kibibilia kama mume au mke hajakamatwa kwenye uasherati, Biblia inasema uruhusiwi kuachwa au kuachana, tuseme uruhusiwi kuachana kwa kitu kingine chochote, kwa tatizo lingine lolote isipokuwa uasherati. Yesu mwenyewe ndo anaongea. Unajua hapa sizungumzii Mtume Paulo, maana Paulo kuna mahali aliongea kama yeye, kuna mahali aliongea kama Mungu anaongea. Alafu akasema mahali hapa anaongea kama mimi. Mimi naongea Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu.
Ndio.
Alisema kabisa kwamba mtu yoyote haruhusiwi kumwacha mke wake au mume, kuachana tuseme, isipokuwa kwa neno moja tu, uasherati.
Ndio. Uasherati.
Maana uasherati ni dhambi ambayo inafanywa ndani ya mwili, na ndani ya ile uasherati kuna dhambi ya mauti, mfano magonjwa kama ukimwi. Mungu anasema mtu asife kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine.
Ya, ndio.
Umenielewa vizuri? Kila mtu anatobeba msalaba wake mwenyewe, lakini sio kwa kitu kingine chochote.
Ndio. Mwenyewe.
Ehe, na kama ukiachika au ukiacha au ukiachika, kama nje na neno uasherati, manake uruhusiwi kuoa au kuolewa. Ina maana ukienda kuoa umezini. Hakuna kufunika funika maandiko hapa, ndio ukweli ulionyooka namna hii. Mimi naongea Biblia inavyosema kwamba nikiachana na mume wangu kwa namna nyingine yoyote isipokuwa uasherati na zini. Kwa hiyo kama umeachika na bila yani kuna sababu nyingine zimekuumiza tu ukatoka, yani umesema siwezi kuvumilia, ni akae asiolewe. Biblia inasema pia na akae asifanye nini? Asiolewe.
Asiolewe.
Ndio maana unaona wengi, mfano wa mama wa Kikristo wengine wameachika, hawataki kuolewa, sio kwamba hawataki, lakini andiko linawafunga na akae asifanye nini? Asiolewe.
Christian people always wanatuambia nilikutana na Mungu, nilikutana na Yesu, but they don't believe on it. Experience, feeling, ile ndo tit for tat. Ilikuwaje?
Mimi nilipokuwa mdogo naweza nikasema sijui nini. Mimi nilikuwa ni dini yangu, mimi nilikuwa Muislamu kabisa.
Yes, I know that.
Ya, watoto wanajua hilo.
Yeah.
Lakini nikiwa na miaka 9 niliugua sana, wazazi wangu walifanya bidii zote lakini ilishindikana. Lakini siku moja nilikuwa katika hali ya kufa. Niliwaambia wazazi wangu nimechoka, nimechoka, Mungu nichukue.
Pole.
Maana nilikuwa na vidonda mwili mzima, nilikuwa nikilala kama kwenye mkeka hivi kijijini kule, ukiamka hizi ngozi imebaki kwenye nyama, nyama hii imebaki kwenye mkeka au kwenye nguo.
Kwenye mkeka? Oh, pole.
Hali ilikuwa mbaya. Ndio huo siku Yesu alinitokea akaniambia maneno haya. Mimi ni Yesu, nimekuponya, uwe mzima, amka ukanitumikie. Kwa hiyo nilikutana naye hivi. Sio kwamba najiuliza swali, miaka 9 unaweza ukatamani mwanaume kwamba nimebadilisha dini kwa sababu ya mwanaume?
Ah, so kweli.
Hakuna.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo tu ndo nikikumbuka na baki na Yesu.
Sasa hivi wamekuwa wanakwenda na challenge za wimbo wako wa zamani sana.
Umenielewa? Sana.
Wewe unalipokeaje hilo?
Katika hiki Mungu anaposema kwamba labda mmeacha kunisifia, wacha niinue hata watu kwa wapite watengeneze TikTok, shetani ameanguka na wanamuigiza vile anavyoanguka shetani ti. Kwa hiyo yote ni utukufu wa nani? Wa Mungu.
Oh, Mungu.
Anasema mkinyamaza mawe yatapiga kelele.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa namshukuru Mungu na nafurahia sana nikiona hivyo. Na namuogopa Mungu kusema kweli. Mimi niliangalia TikTok nikamwogopa Mungu, nikasema tunaliona hili kwamba wanaposema shetani ameanguka. Unajua nilikuwa naimba lakini sikujua kwa ukubwa huo. Lakini niliona mtu mmoja ameimba ameshika machupa hivi ya pombe, alafu hapo ameanguka pua, afu akayatupa huko naye akaanguka huko. Mwingine kaanguka ya shimoni huko, shetani ameanguka huko shimoni. Kwa hiyo kwa namna ndogo unaweza usielewe, lakini katika ulimwengu wa roho unajua kuna kitu kinawakilishwa hapa, kwamba shetani sio kitu kuanguka, atafanya nini?
Yeah. Ndio.
Lazima ataanguka Mungu anaposifiwa.